Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na unaweza ukaendelea pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la @AzamTVTZ na UTV TZ. Karibu. Hapa tunazungumza kuhusiana na changamoto mbalimbali hususan ambazo zinakumba mitandao ya kijamii, mojawapo kubwa ikiwa ni swala la uonevu mitandaoni ama cyberbullying, ikiwa kwa sasa idadi kubwa ya vijana na watu mbalimbali pia hutumia hii mitandao ya kijamii kwa masuala mbalimbali ikiwemo elimu, biashara na kupata taarifa. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO liliwahi kuonya kwamba ingawa matumizi ya mtandao yanatoa fursa kubwa hasa ya mawasiliano na kusoma, pia yanaweka watoto na vijana katika hatari kubwa ya masuala ya ukatili ama uonevu kwa namna moja ama nyingine. Nini ambacho unapaswa kufanya ama ni kwa vipi unaweza ukabaki salama ukiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni swala ambalo tutajadili hapa kwa kina. Tuko na Yusuf Kileo ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya usalama mitandaoni. Karibu sana.
Asante sana.
Tuko pia na Silas Njenje, mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya saikolojia. Karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Naam, pengine tuanze kwa kufahamu swala la uonevu mtandaoni. Hii ni hali gani ama ni kitu gani? Karibu sana Yusuf.
Cyberbullying ni kile kitu cha kudhalilisha ama uonevu katika mtandao ambao unafanywa katika njia tofauti tofauti.
Yeah, ndo cyberbullying. Udhalilishaji mtandaoni.
Kwa lugha nyepesi tunasema udhalilishaji mtandao ambao unafanywa kwa njia tofauti tofauti. Aidha ikawa kuna wale ambao wanatukana kwenye mitandao, kuna wale ambao yani unachukua picha ya mtu ambaye ameweka mtandaoni, anaenda kuitengenezea kitu na cha memes, wanamfanya mpaka yule mtu mwenye picha yake akija kukutana nayo inavyozungushwa ama ilivyokuwa fabricated, anajisikia vibaya. Kuna wale ambao wana tabia ya kutukana wengine. Yaani kuna vitu vingi vinafanyika vyote ambavyo vinakuwa ni vya kudhalilisha ama kukera mtandaoni kwa mtu mwingine, zote tunasema cyberbullying, ambayo ni sawa kabisa na ile bullying ambayo tulikuwa tumezoea zamani, ambayo inafanyika katika hali ya kawaida. Mtoto anapokuwa kibonge darasani ama nini, anafanywa ile ule udhalilishaji.
Na kuna wale ambao majina kabisa yanakuwa yanaitwa hivyo.
Kwa hiyo imehamishiwa kwenye mitandao.
Hii ina athari gani, Silas?
Hii kwa kweli kwa sisi wanasaikolojia tunasema kwamba kitendo chochote ambacho kinalenga kumwaibisha mtu au kumtishia mtu au kumwonea mtu au kumuumiza mtu kina athari kubwa sana katika makuzi yake na katika maisha yake. Na moja ya athari kubwa ambayo mtu waga anaipata ni pale kwamba akishatambua kwamba mimi nimedhalilika, nimeonewa kiasi hiki, tayari akili yake inahama, kwa maana ya kwamba sasa anaanza kuwa na woga, anaanza kuwa na wasiwasi, anaanza kuwa na tabia zingine ambazo katika jamii unaona kwamba hazipo. Kwa mfano anaweza akawa anajificha, hataki kukutana na watu, au saa nyingine anaweza kukuta mtu anafikiria hata kuhama.
Wengine mpaka anajiua.
Kuhama. Wengine mpaka anajiua kabisa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo wengine wanakonda, wengine mpaka anaumwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kesi athari ambazo zipo kwa mtu.
Lakini kwa upande wa mitandao tunasema ni kitu kipana sana, na watu wanatuma video zao, wanatuma picha zao. Mtu anawezaje akazuia hali hiyo kutokutokea, ama inawezekana kwa hali hiyo kuzuilika?
Kimsingi inawezekana, kwa sababu tunachohamasisha ni kwamba kuna yale mambo ambayo tumekuwa tukiwaambia watu wafanye ili kuweza angalau kupunguza changamoto. Mfano, ukiangalia cyberbullying nyingi ni kutokana na wewe kitu ulichofanya mtandaoni. Kwa hiyo huwa tuna kauli mbiu tunasema think before you post. Wengine wanasema think before you ink. Kabla hujaandika ama hujaposti kitu mtandaoni, hebu tafakari. Mfano, unakuta mtu amepiga picha chumbani. Huko chumbani alipopiga picha, hata taa aliiwasha kwa shida. Mlango alikuwa amefunga kwa sababu anaona hiyo picha anayopiga sio rafiki. Lakini baada ya hapo anaenda anahamishia mtandaoni, dunia nzima inaona.
Sasa sijui kwa kuna haja gani ya wewe kufunga mlango chumbani ujipige picha kisha ukailete dunia yote ione. Kwa hiyo hiyo unatengeneza yale mazingira, ndio hapo tunasema think before you post. Wengine wana provoke wenzao. Unakuta mwingine anaandika kitu ambacho by default kuna watu vitakuja vitaanza kuwaletea shida, wataanza kutukana, wataanza kuleta hiki, wataanza kuleta kile. Kwa hiyo haya yote kwenye masuala ya think before you post, tunasema kwamba unatakiwa kujiuliza maswali mengi ya msingi kabla hujaandika mtandaoni. Kwamba hichi nitakachoandika, je, kitaleta impact gani? Kina faida gani? Kuna umuhimu gani nikiandika na nisipokiandika kitakuwa kina nini? Na maswali mengine mengi ya msingi ambapo ukiweza kujiridhisha kwamba yanafaa, unaweza ukakiandika kitu chako mtandaoni. Na ujiandae na consequences za baadaye, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaposti kitu leo, kesho kikakuhunt. Nakumbuka kuna scenario watu walikuwa wameposti vitu wanashutumu benki moja fulani, baadaye huko huko anaenda kuomba kazi kwenye hiyo hiyo benki, HR analeta ile post, anakuambia kwamba unakumbuka hii uliwahi kupost ukasema hii ni most useless bank in the world, leo nataka kazi hapa kwetu.
Wakamkumbushia.
Kwa hiyo vinakuhunt. So vitu vya namna hiyo unabidi ujifikirie kabla hujaposti kuepusha hizo changamoto zinazoweza kutokea. Lakini lingine, masuala ya private settings. Unajua niliwahi kukutana na scenario moja South Africa. Kuna binti alisema her life has been hacked, kwamba alikuwa anasema kila anacho akikaa na mtu ambaye alikuwa boyfriend wake alisha break up, amekuwa akimfuatilia akimwambia nakuona uko sehemu fulani, kumbe ushapata mume mwingine, sio ushapata pesa hii, sio nini. Akawa sasa anahoji imekuwaje, kwenda kuanalyze ile page yake, tukakuta kwamba regardless kwamba alishamblock na kumunfriend, lakini kila anachopost dunia nzima inaona. Kwa hiyo anaweza akatumia akaunti nyingine yote kuja kutazama ana maisha yake yanaenda vipi, na anaposti kila hatua, hata akiingia chooni anasema ngoja niingie chooni kidogo nitarudi tuendelee kuongea. Sasa sijui itakuwa vipi. So it's complicated. Sasa hizi private settings ni muhimu kwa sababu unatakiwa uangalie unataka watu gani watazame, kwa kiwango gani. Nafikiri unaelewa nikisema private settings. Labda friends ama friends with friends etc etc, kuhakikisha kwamba zile posti zako wale intended audience ndio pekee wanaweza kuona, Sio kila mtu.
Wataweza kuona, sio kila mtu. Sawa sawa. Mtu anaweza vipi kulinda afya yake ya kisaikolojia anapotumia mitandao ya kijamii?
Kulinda afya ya kisaikolojia, unajua kwenye swala kama hili la kuposti vitu, kwa sababu ningependa nirudishe nyuma kwamba lazima tujiulize hivi, kwa nini mtu anaposti? Anakuwa anatarajia nini? Kwa nini mtu anapost kitu kama hicho? Anakuwa anatarajia malengo yake ni nini? Kwa dunia ya leo vijana wengi tunaona mwingine anaposti tu kwa maana kwamba tu anataka apate likes, afanyaje au na nini. Kwa hiyo nadhani tunapozungumza swala zima la kumwonea mtu, tuangalie kwanza kwenye lengo la mtu anayeposti, lengo lake ni nini? Unaona? Kisaikolojia sasa kwa wengine unaweza kukuta anaposti hivi kwake, hey, it is okay. Ndio maana tunaona watu wengine kama alivyosema mwenzangu hapa, anaposti ili watu wamuone, afanyaje, sio afanyaje, apate likes na nini na nini. Kwa hiyo kisaikolojia anaweza asiathirike sana. Unaona? Lakini sasa ili kwa mtu kweli ambaye sasa yule mtu ambaye sasa ameonewa, taarifa zake zimeshafika huko na nini. Kujilinda sasa ni kwamba sasa lazima yeye mwenyewe ajitambue. Kama nilivyosema kwamba aangalie athari ambazo zitakazomkuta baada ya yeye kupost, kwamba atakutana na nini. Kama ataona kwamba hiki kitu bwana kitaniathiri au kitanifanya nishtakiwe nifanye kitu fulani, basi aache. Aache kabisa ili awe kwenye safe side. Otherwise inaweza kumletea madhara makubwa ambayo inaweza kama
Ikitokea umedhalilishwa kwenye mitandao ya kijamii, ili wewe uwe salama, unatakiwa kufanya nini? Kwa sababu pale unakuta kwa namna moja ama nyingine saikolojia yako imekuwa disturbed ama sio nisemaje kwa Kiswahili, unakuwa umevurugwa kidogo. Sasa ili uweze kurejea katika hali yako ya kawaida, unapaswa kufanya nini? Ama wataalamu mnashauri mtu ambaye amepitia changamoto kama hii mtandaoni anapaswa kufanya nini ili awe sawa?
Mimi nadhani tuna mamlaka zetu Ambazo zinatusaidia katika kutatua hivyo. Kuna wenzetu hao wapo watu wanaodhibiti mambo nani. Nadhani sio kama kuna hiyo room ya kutoa taarifa kwamba mimi bwana nimedhalilika au nimedhalilishwa na nini na nini na nini. Kitu cha kwanza basi, kwanza yeye mwenyewe akiona kweli anaonea, basi atoe taarifa kwenye vyombo husika ili viweze kuchukua hatua, lakini vile vile ziweze kufuatilia mtu ambaye anaendeleza iwe vitendo. Tunasema wale perpetrators wale waweze kuwafuatilia, lakini vile vile basi aone wataalamu wa kisaikolojia ambao wanaweza akamshauri. Unaona, aweza kumshauri bwana hii namna ya kumrudisha katika hali ya kawaida, kwa sababu wengine wago ikishatokea hali kama hiyo wanahama kabisa kwenye ile tunasema dishi inayumba, yani ukuta mtu anajificha, hajua afanye nini, hana pa kwenda. Dunia leo tuna wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kumsaidia kurudi katika hali ya kawaida.
Akija sasa kwa mtaalamu wa saikolojia, ni vitu gani ambavyo utamshauri afanye?
Kitu cha kwanza ambacho nitamshauri afanye, kwanza ajitambue yeye ni nani, vile vile aangalie thamani katika maisha, kwa sababu thamani katika maisha, na ajue kabisa lengo lake katika maisha ni nini. Unaona, kwa sababu mtu kama hajitambui, hajui ile thamani yake katika maisha ni nini, lazima atapotea. Lakini vile vile nitamshauri kwa maana ya kwamba sasa kuna namna nyingine, kwa sababu tunasema positive psychology. Positive psychology maana yake ile kuignore kitu chochote ambacho kinakufanya wewe, kinakuletea wasiwasi ambazo kina threaten maisha yako, unakiignore na unasonga mbele, kwa sababu ukiendelea kukaa nacho katika akili yako, katika pande yako, kitaendelea kukuhunt au kukusumbua kila siku. Kwa hiyo tuna ile ignore, focus on the positives always, ambayo sasa itakufanya uwe na afya, tunasema siku hizi afya ya akili zaidi.
Yaani kwa lugha nyingine kwamba sio mwisho wa maisha.
Yusuf.
Yaani ni kumcomfort kwamba hii sio mwisho wa maisha, maisha bado yapo, fanya mambo mengine yaendelee. Na kuongezea ni alisema kwamba alikuwa anafikiria, anauliza kama kuna room ya kuripoti. In fact, si taifa la Tanzania peke yake, duniani kote kuna vitengo mahususi vinavyoshughulika na uhalifu wa mitandaoni. Na kwa nchi ya Tanzania cyberbullying ni kosa kisheria na limewekwa vizuri sana kwenye ile Cybercrime Act ya mwaka 2015. Wameelezea kwa kina na kesi yake iko vipi, watu watafanywaje. Kwa hiyo watu wanatakiwa wanapokutana na changamoto za cyberbullying waende kwenye kituo chochote cha polisi kilichoko jirani na mhusika kuweza kutoa taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Lakini pale anapoenda kutoa taarifa pia awe na vile vielelezo vya kuonyesha kwamba amekuwa bullied katika mazingira gani, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anakuwa tayari mwenyewe ametengeneza mazingira kama huyo nilivyokuwa na kusema kwamba amevua nguo zake, ameweka picha za uchi mtandaoni. Sasa kidogo hata sheria inaanza kumkataa. Kwa hiyo unakuwa ni hakika umefanya kitu ambacho ni sahihi, ama umekuta labda picha yako inatumiwa visivyo. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa deep fake, watu wana misuse picha ambazo za watu wengine. Wanaweza umevaa nguo yako vizuri, wakatoa kama hujavaa nguo zote, wanaposti, wanachezesha michezo huko mitandaoni. Kwa hiyo vitu kama vile vyote uwe na kuna ile original picture na ilivyokuwa tempered, wale waliofanya mambo haya wanaanza kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Yusuf, kuna vitendo pengine mtu anafanya bila kujua ama kutambua kwamba hivi ni uonevu ama ndo hiyo cyberbullying. Unaona ni vitendo gani pengine ambavyo vipo huko mitandaoni na vinakuwa vinaachwa pengine bila kuzungumzwa?
Umenikumbusha, tulikuwa tuna kampeni inaitwa Cyber Security Awareness Month. Tulienda, okay, nisitaje sehemu tuliofika. Tulienda kwenye kundi fulani la watu. Tukutana na kijana mmoja aliuliza swali kama hili. Akasema kwamba hivi jamani, mimi kuna wakati mwingine nakuwa tu nimechanganyikiwa tu hivi ama na msongo wa mawazo, naamua kuposti kitu lakini baadaye najuta kwa nini nikiposti kile kitu. Kwa hiyo nilichokigundua ni kwamba watu wengi wanafanya vitu hivi kutokana na sababu mbalimbali pasi na kujua wanachofanya ni kosa. Kuna kipindi tuliona kuna picha, sitomtaja pia, ni kiongozi fulani wa kisiasa. Alikuwa nafikiri alipiga picha yake akiwa sijui anawaza ama kuna kitu alikuwa anatafakari. Sasa ile picha ikachukuliwa ikageuzwa kuwa memes, Watu wakiwa wanaiweka hata kwenye post, kwenye comments zile wanaichomeka ile picha kama anaashiria sijui huyo mtu imekuwa vipi. Kwa hiyo muhusika mwenye picha ile anachofanyiwa manake ni cyberbullying. Anaweza kwenda kushtaki na muhusika anayofanya ile kitendo cha kusambaza ile picha akakuta ameambiwa kwamba amechukuliwa hatua. Kwa hiyo watu wanatumia picha za wengine katika mazingira au mwingine amelala ama nini, huwa wanapigaga watu picha alafu wanaanza kuzitengenezea zile memes kwa ajili ya kuchekesha wengine. Kwa hiyo kile inakuwa ni cyberbullying unafanya bila kujijua. Mwenye picha yake anaweza kukushtaki ukaweza kuchukuliwa hatua. Lakini lingine ambalo watu wanafanya sana bila kujua ni pale unakuta mtu ameposti posti yake mtandaoni, lakini watu wanakuja tu pale kucomment, unakuta mwingine hakujui, humjui, hajawahi kukutana na wewe, lakini naye anafuata tu ile ushabiki, anatukana na yeye ama anafanya nini, mradi aonekane naye amecomment.
Na wengine
Sasa kile unakuwa unamkosea mtu bila kujijua, lakini yule mtu anaweza akaenda akakushtaki. Akikushtaki maana yake utachukuliwa hatua, umefanya cyberbullying. Na lingine ambalo nimekiona sana watu wanafanya bila kujua wanafanya kosa ni pale unakuta mtu anaingia kwenye mitandao, anakuta picha za wenzake mtu ameposti picha yake kule, anaikopi zile picha, anaenda anaanza kuzimodify. Wengi wamekuwa siku hizi wanafanya hizo, wanatengeneza hizi deep fakes, wanaenda wanazimodify, wakishamaliza kuzimodify wanaanza kuzicirculate kwa watu wengine. Baadaye yule mhusika anaweza wakati mwingine anamfikia ama vipi. Kwa hiyo haya yote watu wengi huwa wanafanya pasi na kujua kwamba wanachokifanya ni makosa.
Kwa hiyo Yusuf, unashauri watu wasiposti picha kabisa au nini sasa mtu anaweza akafanya?
Hapana, hata mimi naposti picha, nitakuwa naongea, nitaambiaje watu msifanye kitu ilhali mimi nafanya?
Ndio.
Kuposti picha si makosa, lakini ni kwamba kama nilivyosema, think before you post ama think before you ink. Kwamba kabla hujaandika unatafakari hiyo picha unaiposti. Unajua kuna mwingine, kuna kipindi nakumbuka nilisikia neno dirisha dogo. Kuna mwingine anapiga picha makusudi kabisa, anaamua kuacha sehemu ya kifua wazi hivi, yani yeye ana nia yake, lakini
Ndio wanaita dirisha dogo.
wanasema dirisha dogo. Sasa ana makusudi tu bila akijua kwamba okay, watu wakiangalia hapa itakuwa hivi na vile. Kwa hiyo unakuta mtu anaposti cha namna hiyo, au mwingine unakuta anaposti picha tu ya utata tu, the way alivyo kama alivyo, yani ili mradi tu ku grasp ile attention ya watu, akitaka kwamba labda apate likes nyingi, watu wengi wajue na nini. Na unajua siku hizi bahati mbaya sana vitu vya msingi na vya muhimu vitapostiwa na watu wa maana, watu wengi hawataviangalia. Lakini ukiposti leo picha umekaa kidogo kidogo uvue nguo, watoto watakuja kutazama hiyo picha na watoto watashare na kadhalika. Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba ku grasp ile attention ya watu na kupata likes na nini, inapelekea una posti kitu ambacho hakipaswi kupostiwa.
Yusuf, ulizungumzia kuhusiana na ishu ya kushtaki mtu ambaye amefanya hivyo. Na tunafahamu sheria ipo, kwa mfano sheria ya uhalifu wa mtandao ya mwaka 2015. Licha ya kuwepo kwa hizi sheria bado tunaona watu wakidhalilishwa mtandaoni, watu picha ama video zao ambazo zingetakiwa ziwe ni za faragha, wenzao wakizisambaza kwenye mitandao ya kijamii, na hii imekuwa kwa kasi kweli kweli. Kwa nini licha ya kuwepo kwa sheria zetu lakini hivi vitendo vinaendelea? Nadhani kwa nini?
Nimependa swali zuri sana. Changamoto iliyoko hapa Bwana Goodluck ni kwamba kwanza kabisa tuna changamoto ya watu kutokuripoti incidents. Yaani na nimetu katika kitu ambacho tulichokifanya kwa huu mwezi mmoja Cyber Security Awareness Month, kama kuna kitu ambacho tumekichukua kwa ukubwa wake ni kwamba watu wengi walikuwa wanashangaa wanaposikia kwamba kumbe unaweza kuripoti incidents. Wengine hawajui wapi pa kuripoti, wengine hawajui wakati gani wa kuripoti, unaripoti nini. Kwa hiyo imekuwa hii imesababisha watu wamekuwa hawaripoti hizi incidents, wakifikiri kwamba of course tuna kitengo kinaitwa kinafanya online patrol, lakini hichi kitengo sio jukumu lake, sio kuangalia kila mtu dunia nzima, tuko karibia milioni 60, kuangalia kila mtu amefanyiwa jambo gani. Kwa hiyo kile kitendo cha wewe kutoka kwenda kuripoti ambapo sasa hivi tunaona havipo, ndo tunahamasisha watu wawe wanafanya ili hatua zichukuliwe. Lakini hilo ni moja. Lakini swala la pili tumekuta kuna swala la awareness.
Ndio.
Elimu ya uelewa kwa watu wetu bado ni ndogo sana, kujua kwamba haya mambo yakoje, hali iko vipi, nini nifanye kujilinda, nini nisifanye, nini nifanye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mbali na hii awareness tuliyofanya kwa mwezi mzima, kuna kitu kingine kinakuja kinaitwa National Cyber Security Communication Strategy, ambacho kimsingi hicho sasa kitakuwa ni kutoa elimu hii ya uelewa, lakini katika ngazi ya Nchi nzima, katika kila mkoa, kila mmoja afikiwe, ili kuwezesha watu waweze kujua nini cha kufanya mitandao, nini cha kutokufanya na namna gani ya kujilinda na kulinda wenzao na kitu kingine ambacho kinapaswa kujulikana. Lakini kingine ambacho tulikisoma ni kwamba watu wengi hawafahamu kwamba swala la kujilinda, swala la kufanya hizi kama alivyosema Goodluck, changamoto zikukute, ni kwamba lazima lianzie katika mtu binafsi. Yaani wewe mwenyewe ujue mimi binafsi nafanya nini ili niweze kujilinda, ili niweze kutokupata shida, ili nisidhalilike na kadhalika, kabla ya mtu mwingine yote kuja kunisaidia.
Tujaribu kuangalia mitandao ya kijamii ni kama imevuruga saikolojia za watu. Mtu ana post kumrusha roho mwingine na mtu akiona ile kweli roho inaruka, bali mtu amefanikiwa na sasa hivi vitu ambavyo ni fake vimekuwa vingi sana na inanipa wasiwasi kwamba huenda ikatufanya tutengeneze jamii ya kufake fake vitu.
Sasa,
Na wewe mtaalamu wa saikolojia, kwa nini tunafikia huku? Mtu anataka kumwonyesha vitu ambavyo sio vya uhalisia na mtu akiona na yeye pia anapagawa na anataka na yeye ajibu mapigo. Shida nini?
Unajua, ndio maana nilisifu swali lako kwamba pamoja na mambo yote kuna sheria, lakini kwa nini watu wanaamua kufanya vitu kama hivi? Unaona, kitu cha kwanza kama nilivyosema, kuna ambacho kinasumbua sana mpaka watu na wanaendelea kufanya cyberbullying ni ile anonymity, kutokujulikana kwamba mimi bwana hakuna atakayenijua, sio nafanyaje. Lakini kitu cha pili ni ile freedom ambayo tunayo sasa hivi. Ni kweli mambo ya mitandao ya kijamii hatuwezi tukaya control, tukayazuia, lakini kuna ile freedom kubwa sana ambayo mtu sasa tumefikia mahali kwamba mtu anasikia ningefanya chochote kile, sawa. Lakini cha tatu ni ile social pressure. Watu tunapoishi na jamii, wengine wanasema bwana, walau na mimi ni draw attention kwa jamii, nionekane nipo na exist na kubalika.
Akubalike.
Na mimi walau hata kama sio mzuri basi na mimi kasehemu kangu nikaonesha mimi watu wakaone, yani kwamba nione kwamba nipo pale. Kwa mimi nadhani kuna sijajua kwa wenzetu ambao wanadhibiti ni kwa namna gani wanadhibiti anonymity, kwa sababu ingekuwa kwamba ukipost kitu kinajulikana, unajulikana ni fulani umepost, watadhani watu wangekuwa wanaogopa sana.
Wanazungumza wale ambao wanaficha utambuzi wao.
Utambuzi wao.
Labda kuondoe wasiwasi kwenye hilo kwamba hakuna mtu, hakuna kama ilivyo kwenye mazingira ya kawaida, kwenye mitandao ni similar scenario kwamba hakuna kitu utakachoposti, whether umetumia jina si la kwako, umetumia picha si ya kwako, hautajulikana wewe ni nani.
Sijajua wenzetu wana control vipi sasa kuficha.
Kwa sababu unachoposti unaposti kutumia hizi digital platforms kama simu, kompyuta na kadhalika, ambapo kama unatumia simu ina unique IMEI number.
Internet.
IMEI number kila mtu ana ya kwake na imtambulisha yeye.
Lakini wewe mwenyewe unazifahamu kuna akaunti zimekuwa zipo na zingine zimesumbua kweli kweli, na zimeposti mambo makubwa na hakuna ambaye ametambua mpaka sasa hivi huyu ni nani huyu.
Kama unatumia Akaunti Sikatai. Sikatai.
Na wakati fulani unaona kabisa mamlaka zinahangaika kumtambua huyu mtu.
Hajulikani.
Hajulikani ni nani.
Au
Naelewa concern yako, naelewa concern yako ni kwamba kimsingi ni homework tu haijafanywa vizuri, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuposti kitu ambacho kina IP address, kina IMEI number ambayo Ndio shughuli zinazofanya, ndio maana tunafanya digital forensics kujua hasa hasa, kwa sababu kwenye digital forensics
Lakini wewe unaweza ukatambua. Wewe unaweza kutambua. Mimi sasa serikali kutumie wasaidie kujua huyo mtu ni nani.
Tunaweza tukaongea baadaye off camera, nikufafanulie vitu vingine.
Kwa sababu mimi nadhani hapo ndio kiini. Ingekuwa inajulikana watu ukifanya kitu tunakujua.
Lakini kimsingi
Lakini unajua mimi tukiachana na haya kwanza, swali langu mimi kwako ilikuwa ni kwamba kwa nini tuko katika hali hii?
Naam.
Yani huyu anataka aposti hiki aonekane, vitu vingine sio vya uhalisia, anataka amrushe roho mwingine na nini. Inaonekana kuna shida fulani hivi ya kisaikolojia, ndo nikataka kusikia kutoka kwako kama mtaalamu wa saikolojia.
Saikolojia tunasema kuna ile tunasemaga neno motives. Motives kwa maana ya kwamba matarajio ya mtu kwamba anataka afanye kitu gani katika maisha. Ni nini kinachompush yeye ndani ya nafsi yake. Kwa sababu wewe Kinamchochea yeye.
Nini kinamchochea?
Wewe unaweza kuwa na matarajio yako, matarajio yako, matarajio yako, matarajio yako. Wengine wa just wanafanya tu for fun, lakini wengine tu wanafanya kusatisfy.
Satisfy, yani kuridhisha yani nani nini akili zake au feelings zake au emotions zake na vitu kama hivyo.
Social needs.
Kwa nilikuwa ni vitu kama
Sawa sawa sawa.
Social media addiction inaitwa.
Yeah.
Sawa sawa, muda wetu unajua umekimbia kweli kweli. Yusuf, kwa kumalizia hoja yetu hii, ni kitu gani kinaweza kikasaidia kuondoa cyberbullying ama udhalilishaji mtandaoni kwa ufupi?
Kwa ufupi ni kama nilivyoeleza kwamba watu wawe makini kwenye posting wanachoandika, lakini kingine waweze kuwa na reporting, kwa sababu watu wanaporipotiwa mara nyingi, ukiripoti na hatua zikachukuliwa, wengine watajua kwamba kuna kitu kinafanyika, kwa hiyo kuna uoga utapatikana na watu hawatafanya makosa. Lakini kubwa kuliko yote ni masuala ya private settings, na vile vile kujua kwamba hivi vitu kwa namna moja ama nyingine lazima mtu awe anapaswa kufahamu yeye ndio ana control ya vitu vyake, ulinzi ama kuzuia hiki kitu kinatakiwa kuanza katangaza mtu binafsi. From there mambo haya yanaweza yakaweza kupungua kwa kiasi kikubwa.
Asante sana Yusuf, asante sana, shukran sana kwa kuja na shukran sana pia mtaalamu wetu wa masuala ya saikolojia kwa kuja. Asante sana.
Asanteni sana na karibuni tena.
Asante.
Shukran sana. Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi. Kikubwa ni kuendelea kubaki salama, hususan huko katika mitandao ya kijamii. Muda si mrefu ni habari.